Tamka neno, neno lina nguvu. Unanipata vizuri?
Ndio mtume. Ndio mtume.
Kijana Andrew, nawe niliwapa vijana hao ukawatembee na wao mkapate hawa.
Naam. Ndio.
Unanipata vizuri?
Unapata mtume.
Nakupata mtume.
Nawe wewe nguvu pia iko juu yako. Wakati ambapo mtatoka hapo mkienda, mtangulishe Mungu, wekeni
Ndio mtume.
Ndio mtume.
Mungu mbele, mkawa mmekuwa wakiwatiifu. Mahali naona mkukula, mlikesha kwa mlima huu, na hilo kukesha kwenyu imewapa nguvu tele.
Ndio mtume. Asante, asante Yesu.
Ndipo ninawabariki mtakapoenda.
Asante baba.
Asante.
Mnanisikia vizuri?
Naam mtume.
Ndio mtume.
Chukueni virago zenyu na mkaanze sasa hivi, sasa hivi.
Sawa mtume. Sawa mtume.
Amkeni na mwanze kutembea, mwende mtafute hawa.
Sawa mtume.
Teremkia hapo matuzunguke huko.
Atuende hivi. Hakuna wa kufana.
Haya, mmetokezea za wapi?
Ah, pole.
Umetoka mlimani kule juu.
Kwa mlimani kuna rafiki yetu amepotelea hapo
Na pita pita tu kwenye pilika pilika.
Na mnatafuta yeye rafiki yenu.
namtafuta. Eh.
Mimi sijaona. Naona miti yangu tu inapotea potea.
Ah, sio sisi.
Tujakata mti.
Sio sisi.
Kweli wazee, ongeeni wazee, sio nyinyi.
Ukweli sio sisi.
Kozi naona sana, naona magari huko yanapakia miti, lakini nyinyi sijaona pesa yangu.
Ukweli, ukweli. Ah, sio sisi, sio sisi.
Kweli wazee, ongeeni wazee.
Sio sisi. Pole, sio sisi, sio sisi.
Ongeeni wazee. Wazee.
Hatuna ubaya.
Sio sisi.
Kweli mbona compound yangu naona shida wazee.
Tusikizane. Bosi, bosi, tusikizane,
Wazee
Tuna upanga lakini
tusikizane.
ongeeni vizuri wazee.
hujakata.
Tusikizane.
Okay.
Oh, rudisha upanga.
Sawa, mimi si hatuna ubaya,
Sio tuna ubaya.
Okay, na mimi yangu naweka hapa chini.
Aye.
Tuongee wazee.
Ona bosi, si tunatafuta ndugu yetu, unaona.
Yes.
Kwa tumekuja kupiga picnic hivi, akanyakuliwa kule juu kwenye mlima kule.
Yes. Yes.
So tunadhania ameingizwa kwenye msitu.
kwa huko so
Aye, basi hata huko hakuna.
hata ni vyema tumekutana na wewe hapa tuone maybe hata tukuulize maybe umeona kitu yote imepita mali hapa.
Yeah. Sijaona. Naona tu.
Wa. Na huko kwote hivyo kichaka. Pia the other side ukiangalia yote kichaka. Sasa hapa tuko juu ya mwamba. Unasema mwamba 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 niko juu eh? Yesu ndiye mwamba. Lakini sasa sisi tuko juu ya mwamba. Anyway, hello guys. Hello family pale nje. Yeah, is Omani here Solo and the team. Sisi wote tumeokoka, tunamjua Yesu ni Bwana. We are here as a family, we are working as a team. Na jinsi ambavyo unaona tumechomwa na jua mpaka tumekuwa weusi tititi sababu ya kiangazi ya huku, lakini hatutachoka. Anyway, leo ni day 3, si ndio? Ni day 3, leo ni siku ya tatu tukiwa mission.
Ya fasting. Na tumefunga, tumelala hapa kwa mlima.
Ni siku ya tatu na tumefunga. Tumelala jana mlimani tukulala mlimani.
Tumelala huko bwana.
Tulitoka huko saa ngapi?
Eh?
Tulitoka huko saa ngapi?
Eh?
Hatuwezi sema tu mapema lakini.
Tumekuja hapa saa ngapi? Tulikuja saa 7 usiku. Sasa ni kama tumelala huko.
Sawa. So guys, vitu zile hatufai kuwaambia hizo ni zetu. Anyway, yeah, as you can see huyu ni rafiki yetu mwenzetu hapa pia atawasalimia, unawasalimia tu.
Hey guys, mambo sawa.
We
Mi bado ni vile vile, sijabadilisha jina. Jina ni Andrew.
Andrea mwenyewe.
Oh, kama da wananiita Steve Man, 001 aka the Black Man, the African Boy Child. I'm blessed again, I'm born again. Nashukuru Mungu. Siku nyingine we njaa imetupeleka Solomon.
Huku hata maji hatuna. Najua imewaka.
Na tuliambiwa tufunge.
Sasa hatuwezi kunywa, tuangangana.
Oh guys, so sisi tunapambana kwa hali na mali. Kusema tu kweli yenyewe tulikesha huko juu. Hebu cameraman unaweza onyesha tulilala huko juu. Kuna cave fulani iko huko juu, huko ndo tulilala.
Saa 8 tulikuwa hapa sisi.
So yenyewe tuliambiwa kufunga na kuomba, unaona? Tumelala kwa hizi milima, so ndio because we are directed by MTUME SHEBA tukuja hapa. Na akatuambia tuamkie kuingia kwa msitu.
Na tumetembea. Hii msitu ni kubwa, ndo tufike hata hapa.
Tumetembea.
Kwa sababu tulianzia huko tukiingia.
Hii ni center based, hii ni center tu.
Hapa ndo sasa like viewpoint. Hii ndo viewpoint. Ukisimama hapo unaona the all corners of the forest, unaona ng'ambo, chini, juu, wapi wapi.
But all in all, we thank guys, we thank God for ametusaidia sana kwa njia moja au nyingine. Amekuwa kimbilio kwa kila hatua ambayo tunapiga. Pia tunashukuru nyinyi fans wetu.
Mmetushikilia kwa kila hatua ambayo tunasonga, mnatushikilia. Na tunatumai leo, unajua leo ndio kila kitu inafanyika, si ndio? Zile matambiko nini, na Tunaambia Mungu akaweze kutusaidia.
Basi ni leo.
Ndio nimeona tulikesha huku ndio tukue ni rahisi kuingia katika huu msitu. So tunaomba maombi yenu zaidi na zaidi na zaidi. Tunajua majaribu yapo. Majaribu yapo kwa njia moja au nyingine, lakini tutapambana. So jambo la muhimu ni mtuombee, mtuombee. Na pia tunashukuru ndugu yetu Andrew amesimama nasi tangia tuingie huku. So tunaomba tu Mwenyezi Mungu ambariki. Andrew, acha tu ubarikiwe. Na pia vile alisema tu yupo single. Yupo single. Unajua ni sheria ya Mwenyezi Mungu watu waoane, watu wapate watoto. So yeye anatamani kupata mchumba basi na akaweze Kuanza maisha.
Kuanza maisha.
So if you are there and you are single, Andrew is single, so you can mingle. All in all, utatuimba ama nitaimba alafu uombe, sio? Kuna wimbo ulikuwa umeanzisha mwamba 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 Yesu ndiye mwamba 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 Oh, tukiwa chini yeye anasimama.
Yesu ndiye mwamba.
Mwamba mwamba Yesu ndiye mwamba. Mwamba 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 mwamba. Oh, kwa wajane yeye huwa mume. Mwamba mwamba Yesu ndiye mwamba. Mwamba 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 Yesu ndiye mwamba. Oh, kwa wagonjwa yeye huwa daktari. Mwamba mwamba Yesu ndiye mwamba. Mwamba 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 mwamba
Yesu ndiye mwamba.
Oh, waliochoka yeye huwasaidia. Mwamba mwamba Yesu ndiye mwamba. Mwamba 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 Yesu ndiye mwamba. May the Spirit of the Lord come down. Amen. May the Spirit of the Lord come down. May the Spirit of the Lord from heavens come down. May the Spirit of the Lord May the power of the Lord come down.
come down.
Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord May the angels of the Lord come down.
come down.
Amen. May the angels of the Lord come down. May the angels of the Lord from heavens come down. May the angels of the Lord come May the power of the Lord come down.
down.
Amen. May the power of the Lord come down. May the power of the Lord from heavens come down. May the power of the Lord come down. Naweza omba.
Okay, our dear everlasting Father, we come before you this day. Maana umekuwa Mungu mwema katika maisha yetu siku ya leo Jehova, ndiposa tunajileta mbele zako. Sio mara ya kwanza ama mara ya pili, ni kila wakati Jehova. Zidi kutupigania, zidi kutujaza nguvu, Mfalme Mesia uliye juu mbinguni. Jina lako litazidi kuinuliwa Jehova, kwa kuwa wewe ni mwema. Tazama safari hii ambayo tulianza Jehova, uweze kutupa mwongozo kuanzia dakika ya kwanza hadi ya mwisho Jehova. Uzidi kututia nguvu, usimame na sisi Jehova, kila pahali ambapo tunapita Jehova, uweze kuweka nukta, uweze kumark every place that we are passing Jehova, tusiweze kusahau wala kupotea mahali ambapo tumetoka. Fungua macho yetu tuangaze Jehova, tupate kuona yaliyojificha katika msitu huu, tupate kuona mchawi ambaye amekuwa akitusumbua miaka nenda siku rudi Jehova.
Mambo zake tukienda kusambaratisha, maana najua na uadui na sisi. Tazama pia hawa watu ambao niko nao hapa Jehova, ambao tunaita team familia yangu Jehova. Watie nguvu, waonekanie wote mfalme, kwa kuwa ndio unaweza. Majaribio ambayo iko nyuma yao Yesu ondoa. Majaribio ambayo iko nyuma yao Yesu ondoa. Onekania mpaka ambao wanatazama hii channel mfalme, kwa kuwa wewe ndio unaweza. Wabariki wote ambao kwa nyuma yetu mfalme, kwa kuwa ndio unaweza. Waguze na mkono yako waweze kupokea baraka yako Jehova. Tunageuza maneno ambayo yalisemwa na watu watesi kinyume na matarajio mfalme. Tunageuza laana ambazo tulisukumiwa na mababu wakisema tusifaulu mfalme.
Katika jina la Yesu Kristo.
Tunageuza roho ya utasa katika watu ambao wamerogwa mfalme.
In the mighty name of Jesus.
Tunakataa hiyo damu mbaya, damu ya ukoo, damu ya uchawi.
In the mighty name of Jesus.
Tunakataa uchawi ambao tuliachiwa na mababu mfalme.
In the mighty name of Jesus.
Tunabomoa zile nyungu ambazo waliacha katika familia zetu.
In the mighty name of Jesus.
Tunabomoa uchawi wote na mitego ambazo tumewekewa katika barabara.
In the mighty name of Jesus.
Tunakataa ibilisi shetani na mamlaka katika maisha yetu.
In the mighty name of Oh Jesus.
Hatumesema unaenda na Mwenyezi Mungu aliye juu mbinguni. Mungu ndiyo tegemeo letu.
Yes.
Mungu ndiyo nyota yetu.
Yes.
Mungu ndiyo nuru yetu.
Yes.
Mungu ndiye ambaye tunaangaza mfalme.
Yes.
Zidi kutujaza nguvu mfalme, kwa kuwa ndio unaweza.
Hey, tusaidie Bwana.
Onekania mpaka maisha yetu. Jehova, angalia tulitoka Jehova nyuma ambapo tulitoka tukaacha familia na jamaa.
Onekana Rabi. Yes.
Tuliacha nyumba zetu mfalme, tuendelee kufanya kazi yako.
Oh Jesus.
Tuko mali hapa kwa ajili yako. Ni uwezo wako mfalme Mesaya.
Oh, oh Jesus Christ.
Ni uwezo wako ndio ulio na uwezo mfalme.
Hey, Rabi.
Hakuna Mungu mwingine kama wewe Jehova.
Oh, hakuna Bwana.
Jina lako litazidi kuinuliwa.
Jesus.
Tunachotaka tu ni unene jambo la maana katika maisha yetu.
Yes.
Nena jambo la baraka katika maisha yetu.
Yes.
Nena jambo la baraka katika maisha ya pia wanaotutazama.
Yes.
Katika familia na jamaa, Yesu waongoze.
Yes.
Waonyeshe ushindi Jehova.
Yes.
Watoe katika mambo ya dunia katika ulimwengu wako mfalme. Watoe katika ulimwengu wa ibilisi shetani na uganga, wake katika ulimwengu wako.
Yes. Oh Jesus.
Yesu wakomboe Jehova, maana ni kondoo wako Jehova.
Yes. Yes.
Na kama tulikosa popote, Yesu uweze kutusamea.
Hey, tusamee Bwana.
Kama kuna mali tulienda vibaya, Yesu turekebishe. Adhabu yako Jehova tunajua ni kali mfalme.
Tusamee Yesu. Yes.
Ni wewe tu ambao tunahitaji kuabudu.
Ni wewe Bwana.
Ni wewe ndio tutazidi kuomba usiku na mchana.
Ni wewe Yesu.
Ni wewe Jehova Nisi uliye juu yetu.
Ni wewe Rabi.
Ni wewe ambaye Jehova uko nyuma yetu kila mahali.
Ni wewe Rafa.
Zidi kutuzingira na damu yako Mesaya.
In the mighty name of Jesus.
Zidi kutuzingira na damu yako mfalme.
In the mighty name of Jesus.
Wanaotuwinda na maneno mabaya aweze kurudisha.
Yes.
Tunasema back to the sender.
Back to the sender.
Back to the sender.
Back to the sender.
Kama una roho ya uchawi, roho ya giza ambayo umetusukumia zikuja kutingizika tusiweze kufanya hii mission.
Back to the sender. Yes. Yes.
Tunarudisha mikosi, tunarudisha hiyo giza, tunarudisha uchawi, tunarudisha in the name of Jesus.
Back to the sender. Back to the sender. Back to the sender. Back to the sender.
Hey Jehovah, reverse all evil spirit, reverse all witchcraft, reverse all curse Jehovah.
In the mighty name of Jesus. The mighty name of Jesus. The mighty name of reverse.
Rudisha mali zimetoka, mambo za mababu waliokufa hatutaki, spirit ambazo zimekuja kutuandama zipate kushindwa.
Back to the sender. Back to the sender. To be destroyed.
Wewe ndiye Mungu uliye juu mbinguni.
Ondoa.
Tazama sisi ni wana wako Jehova, unahitaji baraka yako, unahitaji baraka zako.
Yes. Oh Jesus. Oh Jesus.
Yesu, nena jambo la maana katika maisha yetu, nena ushindi katika maisha yetu.
Nena Bwana. Nena Rabi.
Kwa hiyo machache Yesu naomba nikiamini, amen.
Amen.
In the name of Jesus Christ, may the grace of the Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore.
Of our Lord and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen.
Amen.
Hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa Oh, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana.
Kweli hakuna wa kufanana naye. Oh, hakuna wa kufanana naye.
Oh, hakuna wa kufanana na Bwana, hakuna wa kufanana naye.
Kweli hakuna wa kufanana naye.
Guys, tunashukuru sana kwa kutushikilia. So, I will just read one verse ambayo imekuwa neno ambalo litatusaidia sana. Kuna Deuteronomy chapter 7 inasema ya kwamba remember chapter 32 verse 7 inasema remember the days of old,
Kumbuka siku za nyuma,
consider the years of many generation
yazingatie the miaka iliyopita.
iliyopita. Ask your father
Muulize baba yako na atakuonyesha njia, wale wakubwa wako na watakwambia
and he will show you, your elders and they will tell you, when the Most High divided their inheritance to the nation.
kwa nini Mwenyezi Mungu aligawanya mali, urithi, ama wakubwa wako waligawanya urithi katika mataifa.
Katika mataifa. When he separated the sons of man
Pale ambapo alitenganisha
and he set the boundaries of the people according to the number of children of Israel.
na akasema nitaweka ukuta, ni ukuta, boundaries.
For the Lord's portion is his people. Jacob is the place of inheritance. So you are the inheritance of God.
Enyi vijana,
To Jesus. Nano.
kijana Solomon,
Na mtume
Oh.
kijana Steve
Yes, mtume. Aya.
na kijana Andrew,
Tusonge kwa.
Naam, naam, naam.
Yes, mtume.
mmekuwa vijana watiifu.
Ndio mtume.
Mmekuwa vijana wenye ujasiri, lakini
Ndio mtume.
Cameraman songa huku nyuma.
ningependa kuambia jambo moja. Mahali ambapo mnaelekea sio mahali hivi hivi, bali ni mahali ambapo imejaa na vitu ambavyo si za kawaida.
Ndio mtume.
Mahali ambapo mnaenda mtapatana na nyoka, mtapatana na simba, mtapatana na wachawi.
Ndio mtume.
Bali vitu ambavyo niliwapa kijana Solomon, nilikupa upanga.
Naam.
Wakati mtumishi wa Mungu aliinua upanga wake, nayo ikageuka nyoka, nayo nyoka ikaanza kumeza nyoka jingine. Kijana Steve, Biblia ambapo nilikupa lina neno, nazidi kukukumbusha kila mara, na neno utakapotamka yana nguvu.
Ndio mtume. Ndio mtume.
Maneno ambapo utaenda mambo ambapo unaenda kupatana nayo, tamka neno, neno lina nguvu.
Ndio mtume.
Unanipata vizuri?
Naam.
Ndio mtume.
Kijana Andrew, nawe niliwapa vijana hao ukawatembea na wao mkapate hawa.
Naam. Ndio.
Unanipata vizuri?
Nakupata mtume.
Nakupata mtume.
Nawe wewe nguvu pia iko juu yako. Wakati ambapo mtatoka hapo mkienda, mtangulishe Mungu, wekeni
Ndio mtume.
Ndio mtume.
Mungu mbele. Mkawa mmekuwa wakiwatiifu. Mahali naona mkukula, mlikesha kwa mlima huu, na hilo kukesha kwenyu imewapa nguvu tele.
Ndio mtume. Asante, asante Yesu.
Ndipo ninawabariki mtakapoenda.
Asante baba.
Asante.
Mnanisikia vizuri?
Naam mtume.
Ndio mtume.
Chukueni virago zenyu na mkaanze sasa hivi.
Sawa mtume.
Sasa hivi.
Sawa mtume.
Amkeni na mwanze kutembea.
Sawa mtume.
Mwende mtafute hawa.
Teremkia hapo matuzunguke huko.
Atuende hivi. Hakuna wa kufanana na Bwana.
Mungu na amesikia maombi.
Hakuna wa kufanana na
Kama tungekuwa tumeomba alafu mtume apate tujaomba, tungekuwa sasa tumechapwa wewe. Lakini sasa acha tufuate maagizo bana. Steve.
We, toa hiyo panga. Umesema hapa kuna manyoka. Bwana. Nitangulie Yesu, tutangulie Bwana, tutangulie Bwana, tutangulie. Oh, tutangulie Yesu, tutangulie.
Cameraman upita hapa vizuri, kuna vitu za kudunga.
Tutangulie Bwana, tutangulie.
Chunga usidungwe mguu hapo ubaki.
Oh, tutangulie Yesu, tutangulie.
Tangulie Bwana.
Tutangulie Bwana, tutangulie.
Tuongoze. So guys, kama uko hapo nje,
Ngoja, ngoja, ngoja. Hebu angalia nguo.
jina nini?
Ake yenyewe tumeambiwa kuna wahalifu. Unaona hizi ni nguo za mtu.
Ni nguo ya mtu.
Tutangulie Bwana, tutangulie. Tutangulie Yesu, tutangulie.
Mimi naambiangaje watu wabe?
Tutangulie Yesu. Eh?
Na Steve, niwaambia watu imani yako itakusaidia kutengeneza hapa njia.
But vile nilikuwa naambia guys, we are the inheritance of God. So tusijione ati hatuwezi, we can do. Because in Romans inasema we can do all things through Christ who strengthens us.
Na hatuendi kinyume na Biblia, maana imeandikwa. Ama mtu asiseme tunamdanganya. Mwambie ni kitabu gani?
Iko ndani ya Romans.
Warumi.
Alafu katika kitabu cha inasema ni nini? Wewe hapa hatuwezi kunywa maji, wenyewe tumefunga.
Hii hata si hii maji si mzuri. Hii usijaribu kukunywa hii.
Ni wa neema, Mungu Yesu ni wa neema kubwa, oh, ni wa neema.
Huyu Yesu ni wa neema kubwa.
Cameraman, ukoaje? Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema. Huyu Yesu ni wa neema kubwa, ni wa neema. Huyu Bwana ni neema. Oh, wenyewe wenyewe,
Yeah.
Jambo.
jambo
Jambo. Nyinyi kina nani?
eh?
Nyinyi kina nani? Mbona mko kwa
Habari yako lakini?
Mko salama?
Si watu salamu ndugu yangu.
Haya, mmetokezea za wapi?
Tumetoka mlimani kule juu.
Pole. Kutoka mlimani kuna rafiki yetu amepotelea hapo
Tunapita pita tu kwenye pilika pilika.
Na mnatafuta yeye rafiki yenu.
namtafuta. Eh.
Mimi sijaona. Naona miti yangu tu inapotea potea.
Sio sisi.
Hatujakata mti.
Sio sisi.
Kweli wazee, ongeeni wazee, sio nyinyi.
Ukweli sio sisi.
Kozi naona sana, naona magari huko yanapakia miti lakini nyinyi sijaona pesa yangu.
Ukweli. Sio sisi, sio sisi.
Kweli wazee, ongeeni wazee.
Sio sisi. Pole, sio sisi, sio sisi.
Ongeeni wazee. Wazee.
Hatuna ubaya.
Sio sisi.
Kweli mpaka compound yangu naona shida wazee.
Tusikizane bosi, tusikizane, tusikizane.
Tuna upanga lakini hujakata.
Wazee ongeeni vizuri wazee.
Tusikizane.
Okay.
Oh, rudisha upanga.
Sawa, mimi si hatuna ubaya,
Okay, na mimi yangu
Sio tuna ubaya.
turudishe upanga.
naweka hapa chini.
Aye.
Tuongee wazee.
Ona bosi, sisi tunatafuta ndugu yetu, unaona.
Yes.
Kwa tumekuja kupiga picnic hivi, akanyakuliwa kule juu kwenye mlima kule.
Yes. Yes.
So tunadhania ameingizwa kwenye msitu.
Akapikiwa huku, so
Aye, basi hata huko hakuna.
hata ni vyema tumekutana na wewe hapa tuone maybe hata tukuulize maybe umeona kitu yote imepita mali hapa.
Yeah. Sijaona. Naona tu miti yangu inapotea tu.
Oh, basi haya basi kama hujamuona, acha sisi turudi hivi, sio?
Yes. Okay, ni sawa.
Sisi tunaondoka katika makazi yetu.
Mnaweza muende ama mnaweza mrudi wazee.
Acha turudi tu, acha turudi.
Okay, ni sawa. Na tuharakishe Tuharakishe wazee.
Acha turudi. Ni sawa tunarudi. Tunarudi.
Turudi.
Tunarudi.
Fanya haraka
Lakini kuna kitu nimeona.
Isuri inakaa familia.
wazee.
Samani.
Sasa tunaondoka.
Sura inakaa ya ule mtu. Chatu.
Chatu, hebu tutoke, tuende tujipangie mbele.
Anakaa mzee Chatu.
Twende. Cameraman, twende.
Na kesho tukirudi tena na
Tukuji. We. Sijui kama mme notice. Solo. We, cameraman. Huyu mtu ni kama nishaimuona mahali. Huyu mtu ni kama nishaimuona mahali. Mtu ni kama Solo. Hebu kuja kidogo. Huyu mtu ni kama kuja Solo. Huyu mtu ni kama nishaimuona mahali. Hii sura inakaa familia.
Nimekwambia. Kwani nimekwambia aje? Tutarudi tuangalie huyu jamaa ni ule wale wenye walikuwa na nani kwa ile hidden wakisema So guys, something suspicious, tumeona something suspicious na bila kupoteza wakati, huyu jamaa si mtu wa kawaida.
Sijui si ule chatu ule nyoka ilibadilisha kwa kuwa mtu. Ama walichukua image ya mtu.
Hata hiyo panga
Hiyo panga kwanza iko na red.
kuna kitu imekwa nyuma. So unaona cameraman amezoom.
Mm.
Huyo jamaa hata tukiangalia hata kwa video za last kwa ile zile hidden tuliweka.
So umechukua kila kitu cameraman?
Umerecord?
Umerekodi hebu? Umechukua kila kitu?
So tunakauka. Tunataka tukaushe, sawa?
Eh.
Tunapita pale. Tunataka tuende tupite. Ni kama tunaenda, akijaribu kutukataza next tunamvuruga sisi.
Nie tunaendea, hakuna kujifanya tuna nini.
Tunajifanya tunapita.
Juu tushamjua ni yeye.
Sawa, cameraman tangulia.